Future is now.
Bana Mwachi, mambo vipi bana? Heri ya siku ya wafanyakazi duniani,
Na wewe pia ndugu yangu, na wewe pia.
au sio? Leo ni siku special kwa wafanyakazi, lakini pia ni special kwako kwa sababu ndio siku ambayo sherekea ama mnasherekea siku ya kuzaliwa kwa babako marehemu Ruge Mutahaba. Unaiongeleaje hii siku ya leo?
Oh, siku ya leo namshukuru Mungu. Tumetoka kufanya maombi hapa na familia yangu na mtumishi Mwamposa kupitia Zoom, application ya Zoom. So namshukuru Mungu, siku imeanza vizuri, siwezi kulalamika sana. Kawaida tungependa kuwa Bukoba, lakini kwa bahati mbaya kwa ajili ya corona tukaweza kusafiri, but kwa mipango tuliyofanya, familia iliyofanya, nashukuru tu kwamba siku imeanza vizuri, tumeongea, tumeomba, tumemwombea baba yangu. Inanipa faraja kwa kweli.
Kwa hiyo mmefanya kama conference na kupitia Zoom. Ningependa kuongea kidogo kuona namna ambavyo unaitumia hii teknolojia. Ilikuwa na conference kama watu wangapi na watu walikuwa sehemu mbalimbali bila shaka duniani, sio?
Watu walikuwa nchi tofauti tofauti, wengine walikuwa Bukoba, wengine hapa hapa mjini. Ilikuwa wazo la anko wangu, babangu mdogo. So alienda, alikuwa na control kwenye kompyuta yake, anajaribu kutuunganisha pamoja, na alikuwa anaichezea kitaalamu zaidi kwa sababu yeye ameizoea, nadhani ndio anaitumia kwenye kazi zake.
Ni kama Skype, ni free ama inabidi ulipie?
Ni kama Skype. Yeah, ni kama Skype. I think free. Free ndio.
Hebu tuambie, kwa kipindi ambacho marehemu baba yako alikuwa hai, siku kama hii ya leo alikuwa anafanyaje? Maana nakumbuka hakuwa mtu wa sherehe sherehe sana.
Kweli kwa sisi watoto wake alikuwa anatupa hela tukasherekee birthday yake yeye. Alafu yeye binafsi alikuwa anaenda labda anaenda THT au anaenda kwenye vituo vya watoto yatima au anaenda tu hata ofisini au kuona tu vijana ambao ni wako karibu kwake, anaweza akawapa nguo zake za zamani au atatoa tu msaada wote ambao yeye anajisikia kutoa. Kawaida hii sijawahi kufanya birthday kama birthday, yani it seems just a day ambayo yeye anatoa kwa watu.
Tunamfahamu vizuri ama tunakumbuka vizuri namna alivyokuwa mchapakazi, lakini nahisi wewe mwanaye pamoja na watu wake wa karibu wanamuelewa vizuri zaidi kwa namna alivyokuwa anachapa kazi. Katika hiyo sekta unakumbuka nini? Alikuwa mchapakazi wa kiasi gani?
Alikuwa mchapa kazi sana, so na alikuwa a passionate individual. Unajua anaweka passion yake kwanza. Unajua kuna wengine wanafanya kazi na tunafanya kazi kwa ajili ya kupata hela, lakini nilichomuona baba yangu ni kwa project zake nyingi, conclusion haikuwa kupata hela, ilikuwa labda kusaidia jamii au kufungua akili za watu ili waweze kuisaidia jamii. Umeona, yani as if naweza kuongea Kiingereza kidogo, if there was no money in it, at least there's some intellectual input ambao atawapa watu ambao yeye atapata. Umeona, there's something ambao atagain.
Kwa mfano ndo angekuwa hai bado, you think ni kitu gani ambacho kwa sasa hivi mngefanya?
Vitu ni vingi sana kwa kweli. Binafsi mimi najua nilikuwa na project zangu, biashara yangu yenyewe ilikuwa revolved around him, lakini kwa sasa hivi ndio hivyo, inabidi niendelee tu mwenyewe. Lakini najua kuna project nyingi za THT na kuna project nyingi na UN na hao watoto na watoto ambao wako Bukoba, Sesaya Girls Secondary ambao walikuwa napanga nao, na project program inaitwa Kipepeo. There are so many things ambayo alikuwa anapanga kutaka kufanya. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaanzisha taasisi yake. Hivyo vitu vingi vitakuwa kwenye taasisi. Na tutajitahidi, tutatafuta namna ya kuvifanya kwa jinsi yeye anavyotaka. Kumwomba tu Mungu na kama tutaweza kutekeleza.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo ameviacha ama aliviacha vikiwa pending ambavyo wewe kama mwanaye ulikuwa interested kuviendeleza, na unaweza ukatueleza ni vitu gani hivyo?
Matamasha, kuna the label THT Music, THT Media itself, ni kitu ambacho mimi nitakisupport 100%.
Okay.
Na hata Nandy kama Nandy, I remember Nandy was I think the last official artist ambao babangu alikuwa na manager. So yani huyu ni kama rafiki yangu na dada yangu, so kazi zake lazima nizisupport pia.
Yeah.
Na Other passion project ambayo mimi najua baba yangu aliinvest mawazo yake na hela yake na kila kitu, kama nitafanya kwa namna yangu.
Kuna kitu gani ambacho unahisi umekirithi kutoka kwa mzee?
Kwa mapenzi yangu ya muziki,
Mm.
na kuandaa matamasha, napenda kujaribu kuunganisha sanaa na biashara. Najaribu sana kufungua DJs na wasanii wajaribu kujibrand na wawe more corporate, so kuliko so kuimba tu muziki bila kupata business background. So hivyo ni vitu ambavyo nadhani nimevirithi kwake, lakini kama public speaking, I'm a very bad public speaker.
Mm.
Na kuna vitu ambavyo yeye anavijua kama yeye, kama Ruge, you cannot copy his uniqueness.
Yeah.
So tajitahidi tu kuishi kama Mungu anavyopenda niishi na kuviendeleza vitu vyote ambavyo babangu
Kwa hiyo sasa hivi nafahamu wewe ni founder wa kampuni inaitwa Young Entertainment, sio?
ndio Young TZ.
Young TZ Entertainment. Inaendeleaje so far?
Kwa sasa hivi sababu ya corona tumesimamisha operations zetu, lakini nashukuru Mungu bado tuna mikataba na watu wale wale sehemu zile zile, bado tupo Tipsy, bado tupo Olive Masaki, bado tupo Kisimbwi na Elements. So yani hopefully when everything cools off tutaendelea tuna kazo yetu, tutajaribu kutafuta show za mkoani. Najaribu kufanya a partnership na THT kujua how I can push both brands, zipate faida, zifike zinapotaka kufika. And yeah, ni mdogo mdogo tu najaribu kufanya vitu kiakili, kwa sababu media yenyewe hii yetu imeshakuwa it's for everybody, sio kama zamani ambao unaweza kusema kwamba ni monopoly. Sasa hivi media ni ya kila mtu, na kuna so many media companies, so you have to involve everyone, you have to think for everyone, not for yourself.
Yeah. Mhm.
So bado nafikiria fikiria vitu.
Kwa sababu ni DJ pia, hebu nieleze ni kwa kiasi gani ma DJ imeathirika na janga la COVID-19?
Kikweli ndugu yangu, sidhani kama kuna DJ ambaye ana kazi ya watu hapa mjini.
Okay.
Labda ambao wako kwenye redio na TV, lakini sisi ambao tunajiajiri kwenye matamasha na club na nini, yeye mheshimiwa atoe tamko la kuto kuruhusu mikusanyiko ya watu, it's kind of against the law for mimi au mtu au DJ yoyote kwenda kufanya shughuli.
Yeah.
Yaani kipato chetu ndo hicho, kipato kinachoashi sana kwenye kipato, hatupati hela.
Yeah.
Na ni lazima uwe very creative kupata hela. Kuna wengine tunajaribu kufanya mipango na makampuni, tuwe tufanye hata live sessions ambayo tunawatangaza makampuni huku muziki huku watu tuangalie, lakini kwa bado it's a growing thing, na nadhani investors wengi na makampuni wengi wanaogopa sababu hawajui hiki kipindi cha corona kina last muda gani au kina affect biashara zao vipi.
Yeah. Yeah.
Wakijaribu kufanya kitu kama hichi, ni bora tu wasikilizie kama dunia inavyo. So on one hand unajaribu kuwaelewa, on the other hand ndio hivyo, ni kama vile tumeonewa.
Oh.
Okay.
Sioni kama una take advantage na legacy aliyoiacha Ruge pale Clouds Media, kwa maana ya kwamba wewe nadhani mlango uko wazi kabisa, ukitaka kazi ni kwamba ni just like a snap of a finger unapewa, lakini sioni kama unahitaji sana, au ni mimi nafikiria tofauti?
Kweli sio kama sihitaji, nahitaji. I'm actually waiting for an offer. Yani, sio kwamba sihitaji. Yani Clouds, anybody will be lucky enough kufanya kazi kwa hiyo ni the biggest media network.
Yeah.
Lakini mimi ni mtu ambaye anamiliki pia my own media entity.
Oh yeah.
So mimi kufanya kazi pale inamaanisha kwamba most of my content inaweza ikawa ya kwao.
Mm.
Kama kuna uwezekano wa mimi kuwa mimi na bado kuwa mfanyikazi wa Clouds kama kina Dayo, kina Dissolve, sawa, mimi nitashukuru.
Okay.
Sababu end of the day, content ownership very lucrative business.
Mm.
So yani ndio hivyo, ni makubaliano.
If they offer me something, I'll totally agree. Sina pingamizi chochote.
Okay. I see. Mwachi, nashukuru sana bwana kwa dakika chache hizi tulizozungumza. Kila laheri katika siku hii muhimu sana kwenye familia yenu.
Na mimi nashukuru sana mtazamo wangu, asante sana.